Miaka 19 kwa jina Ian Njoroge anadaiwa kumpiga afisa wa polisi katika barabara ya Mirema eneo la Kamiti. Amefikishwa mahakamani na kushtakiwa na makosa matatu ya wizi wa mabavu, kumuumiza afisa wa polisi na kosa la kukataa kushikwa. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Martin Macharia, Njoroge amekana mashtaka yote matatu huku akidai kunyanyaswa na maafisa wa polisi.
Siku mbili baada ya kijana huyu kuonekana katika kanda ya video akimrushia makonde afisa wa polisi, hatimaye amekutana na mkono mrefu wa sheria na kufikishwa katika mahakama ya Milimani hii leo. Ian Ngugi Njoroge mwenye umri wa miaka 19 alikamatwa Juni tarehe 3 kwa madai ya kumpiga afisa wa polisi Jacob Ogendo katika barabara ya Mirema eneo la Kamiti. Akifikishwa mbele ya hakimu Bernard Ikumbi, Njoroge amekanusha mashtaka tatu dhidi yake ikiwemo shtaka la wizi wa mabavu, kumuumiza afisa wa polisi na kukataa kukamatwa.
Ian Ngige Njoroge. Is it true or not true?
Kupitia mawakili wake Duncan Okatch pamoja na wakili Soyinka Lempa, Njoroge amedai kuwa haki zake zimekuwa zikikiukwa, akidai kwamba amekuwa akidhulumiwa, kupigwa na maafisa wa polisi tangu kukamatwa kwake.
This morning we had drama in this court before you entered. Okay. The police officers who accompanied him attempted to assault him when he was seated with his advocate, and I had to physically intervene as his advocate. So as you send him back to them, Your Honor, favor us with a statement that his rights must be protected. His body has scars all over.
Hakimu Benmark Ikumbi ameagiza kuwa Njoroge apelekwe hospitalini na baadaye azuiliwe rumande hadi kesho ambapo kesi yake itatajwa tena. Aidha, katika mashtaka yanayomkabili Njoroge kuhusiana na masuala ya usalama barabarani, hakimu mkuu Martha Nanzushi amemwachilia kwa dhamana ya shilingi 60,000 au bondi ya 100,000. Kesi yake inatarajiwa kutajwa tena mnamo Juni tarehe 18.
To Kenyatta, and then he should be accompanied by a parent, and also at all times he should be given access to his counsel so that we can curtail or stop any form of an injustice towards him or infringement of his right. So then he'll be remanded at the industrial area.
And shillings, one surety of similar amount. The alternative gives a cash bail of 60,000 shillings and two contact person to ensure the attendance of the accused person mentioned on the 18th day of June for pre-trial.
Martin Macharia, Look Up TV.
Asante sana Martin Macharia. Tukisonga mbele, katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia